Waitu ta Askofu Kilaini mayo muno. Asante baba kwa unyenyekevu wako. Lakini hapa tunapata fundisho kubwa hasa kwa vijana na hata kwa sisi watu wazima tuliozaliwa zama hizi kabla ya kompyuta, mnatuita BBC, born before computer. Huyu kijana wa zamani kule Dar es Salaam tulikuwa tunamuita MK Chimba Chimba, na sasa Mhashamu Askofu msaidizi wa jimbo hili. Alisikia wito wa Mungu na akajitoa kulitumikia kanisa. Mwenzetu alielewa mapema neno la Mungu ambalo tunalisoma katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 mpaka ya 10 na sura ile ya 12 aya ya kwanza. Naomba ninukuu. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema, mimi sina furaha katika hiyo. Mwisho wa kunukuu. Hivyo katika fahari yenu ya macho, ninyi vijana wa kizazi kipya, najua mnaona na mnatamani vingi. Kwa mfano, abaisiki barungi, abasigazi ebikaka, mali na maisha mazuri kama abalangira. Nafahamu pia wengi wenu vijana mnatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wa Katoliki wa jimbo la Bukoba mpo? Mapendo. Hivyo kwa mfano wa kijana Method wa enzi hizo, yatupasa nasi tukumbuke hayo tulioaswa na Mhubiri. Je, wewe na mimi tunapoitwa kuwatumikia wenzetu, tunajitoa sadaka kama alivyofanya Baba Askofu Methodius au tunapiga chenga? Utajijibu mwenyewe. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali. Ninawaomba msichoke kufundisha na kulea vijana katika maadili mema na kuthamini kufanya kazi halali. Katika nyakati hizi ni ukweli ulio wazi, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu yanazidi kuongezeka. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa nadra sana kutokea au kusikika yanakuwa habari ya kila siku, na wakati mwingine yanaonekana ni ya kawaida. Kwa mfano, watoto kutoheshimu wakubwa, wazee kutojiheshimu, ulevi, vitendo vya rushwa, uvivu, wizi na ufisadi, mauaji ya kutisha na idadi kubwa ya ndoa kuvunjika na kuongezeka kwa watoto wa mitaani. Yote haya ni vielelezo dhahiri vya kuporomoka kwa maadili katika jamii yetu. Kushuka kwa maadili ni jambo lenye athari mbaya kwa jamii na taifa kwa ujumla, na hivyo kunachangia sana na kurudisha nyuma juhudi za kujiletea maendeleo nchini kwetu, na kunaifanya kazi ya kuondoa umaskini kuwa ngumu mithili ya msalaba wa zege. Mimi naamini kwa dhati kuwa watu, ikiwa pamoja na sisi viongozi wa serikali na wa vyama vya siasa, wakishika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mungu, maovu mengi yatapungua sana na nchi yetu itaongozwa vizuri. Ndiyo maana naendelea kuwaomba kwa niaba ya serikali, viongozi wetu wa dini zote Tusaidiane kulea taifa kimaadili. Tuweke mkazo zaidi kwa vijana, kwa sababu kwanza wao ndio wahanga wakuu wa maovu yanayotendeka, lakini pili, wao ndio taifa la leo na viongozi wa kesho. Tukiwaandaa vyema, mustakabali wa taifa letu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Tukishindwa leo, tutalia na kusaga meno kesho. Uhai wa taifa letu utakuwa mashakani.